Ijumaa tulivu kabisa tarehe 15 mwezi wa 11 2019, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Tanzania versus Guinea ya Ikweta ni kukanyaga mwanzo mwisho, leo saa 1 usiku uwanja wa Mkapa Taifa, uwanja wa Mkapa ambao unachukua mashabiki 60,000. Na habari nyingine nasema Ibrahimovic asema inatosha kucheza Marekani. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23 ndani ya gazeti lile la Jiji. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, napambwa na habari kubwa inasema Simba rasmi Bunju Disemba. Na habari nyingine nasema Stars hamasa kubwa leo. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inasema Taifa Stars ni ushindi tu. Samatta asema mchezo huu ni muhimu kwa wachezaji, wadau na wapenzi. Habari nyingine nasema Boko atuliza mzuka Simba. Mkwasa awapa mtihani mzito mapro. Mtihani gani huo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Danrozi haendi popote, TOT kuwasha moto. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inasema Stars Equatorial Guinea kufa au kupona taifa, mashabiki watakiwa kuujaza uwanja. Na habari nyingine nasema Idris Sultani amuomba radhi Rais Magufuli. Tanzania mwenyeji mashindano ya wavu wanawake. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inasema Taifa Stars kazi moja leo. Basata yamfungia Rosalie, mfungiwa miezi 6. Na habari nyingine nasema tiba yenye uraibu wa michezo ya kubahatisha yaja. Na tiba ya wale ambao wana ulevi wa kubeti, tiba yao inakuja. Kelly Queens yapania kuweka historia. Na habari nyingine nasema Taifa Stars piga hao Guinea ya Ikweta, wachezaji Simba wacharuka. Na habari nyingine nasema Idris amuomba radhi Rais Magufuli. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Stars njooni Equatorial Guinea hawatoki. Ndayiragije aanika mkakati wake akiwaita mashabiki taifa. Balizozo shabiki kindakindaki awalipia wanawake. Habari nyingine nasema Mkwasa andaa panga kali Yanga. Suarez aomba striker mpya Barcelona. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema kufuzu AFCON 2021, kete ya ushindi Taifa Stars mkononi mwa Samatta Msuva. Mtendaji Simba Sports Club aanika mambo mazito Msimbazi. Na gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema mikakati mipya ya huyu Senzo Simba babalao. Madadi asema bilionea Yanga alichafua hali ya hewa sana Simba. Na habari nyingine nasema Yanga marufuku kwa Nchimbi. AFCON leo Ijumaa, Taifa Stars versus Guinea saa 1 kamili usiku. Na habari nyingine nasema pesa yako tu unabeba mastaa hawa VPL. Mambo mawili kuibeba Stars. Habari kamili kutoka ukurasa wa pili. Na Man City wataka VAR ifutiliwe mbali. Maana sasa inaonekana kwamba haina faida. Haya. Na ukurasa wa mwisho gazeti la Mwanaspoti na pambo na habari kubwa nasema ifutwe. Ifutwe klabu England zaipiga fitina VAR. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7. Willian agombewa kama mpira wa kona. Na gazeti Ijumaa Sports Ijumaa lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema AFCON 2021 safari inaanzia hapa. Na habari nyingine nasema Star Barcelona atangaza kustaafu. Kinda wa Chelsea amtaja Sterling. Na gazeti Champion lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kisa Yanga Simba kataa bilioni 1 ya Kagere. Stars yaahidi kipigo kwa Equatorial Guinea. Na kocha Zamalek aomba kazi Yanga. Kocha wa Makambo naye ndani. Nigeria ataka kuwa msaidizi. Na habari nyingine nasema Mkwasa aweka kambi uwanja wa Uhuru.
Gazeti la Championi likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 15 mwezi wa 11 2019. Kabla ya kuondoka basi tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Mtanzania ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Huyu jamaa hapa anaongea na Mzee Baba anamwambia waigizaji hapa Bongo wanaigiza hadi kwenye maisha yao ya kawaida. Mzee Baba anamuuliza anamwambia kivipi? Huyu jamaa anaendelea anasema, wewe hujaona mtandaoni penzi la yule binti mchekeshaji limevunjika? Mzee Baba anasema aise, lilidondoka au lilivunja kwa makusudi ili anunue jingine? Jamaa akabaki tu anashangaa. Huyu jamaa anauliza maswali gani haya? Na katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Tanzania Daima ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata bwana yupo mahakamani. Basi hakimu akasema oda oda. Wakudata yeye akasemaje, niletee kreti moja ya bia. Hakimu akashangaa akasema eti nini? Basi Wakudata anasema hakimu, si umesema niagize? Basi huyo ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya tarehe 15 mwezi wa 11 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Ijumaa njema.